Haiko namna hiyo.
Tihana ũguo.
Wewe kama umejengwa juu ya mitume, mitume ndiye hawa.
Akorwo wakĩtwo kũrĩ atũmwo, atũmwo nĩo aya.
Manabii ndiyo hawa.
Anabii nĩ acio.
Wewe umejengwa
Wakĩtwo hau we nĩ ũyũ, wakĩirwo hau igũrũ,
hapa juu ya mitume, mitume nao wakajengwa juu ya manabii.
na atũmwo magakwo igũrũ rĩa anabii.
Iko hivyo.
Kũhana ũguo.
Bwana apewe.
Amen.
Manabii
Anabii
walitabiri mambo ya Masihi ambaye ndiye amewashikanisha na hapa.
nĩ kũratha marathire maũndũ ma Mesia ũrĩa we ũmanyitanithĩtie na hau.
Alitabiri maana roho wake alikuwa ndani ya mitume, ya manabii
Arathire tondũ roho wake warĩ thĩinĩ wa anabii rĩrĩa marathaga
walipokuwa akitabiri yale mambo yatatendekea mwana wa Mungu,
maũndũ marĩa magekĩka kũrĩ mwana wa Ngai,
yale mambo yatakayofanyika
maũndũ marĩa magekĩka
wakayatabiri.
makiratha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa yale waliotabiri na yakafanyika, matunda matunda ya yale matendo
Maũndũ marĩa marathire rĩ na magĩkĩka rĩ, maciaro maciaro ya ciĩko icio
mitume wakaanza kuyanena, wakaanza kuyanena.
atũmwo makĩambia kwaria, makĩambia kũmarĩrĩria.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu niruhusu nisome vitabu viwili vitatu.
Athome mabuku merĩ matatũ.
Juu najua nafasi haitapatikana juu tuna wanarika.
Naam.
Niseme hivi kwenye kitabu cha, nisome tu Petero.
Auge atĩrĩrĩ, Ibuku rĩa Petero wa
Kitabu cha Petero ni kitabu cha maana sana.
Petero Nĩ ibuku rĩu nĩ rĩa bata mũno.
Petero wa pili
Petero wa kerĩ 1 mũbari wa 19.
1:19. Nataka utege masikio pale.
Ũthikĩrĩrie wega.
Basi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aao mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza ya
Hebu kidogo. Tukiwa ni mitume wanasema sasa wakina Petro, wakiwa na lile neno la manabii.
Kina Petero nĩo marauga mena kiugo kĩrĩa kĩa anabii.
Rudia pole pole tafadhali.
Nasi tuna lile neno la unabii
Petero ndio anasema wakiwa na lile neno la unabii
lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia
ambalo wakiliangalia
kama taa ing'aao mahali penye giza,
hilo neno la manabii linakaa kama taa ung'aro mara penye giza,
mwafanya vyema
wafanya vyema
mpaka kutakapopambazuka.
Sasa sikiliza vizuri.
Thikĩrĩria wega.
Ili neno la manabii Petero analolizungumzia
Kiugo gĩkĩ kĩa nabii Petero ararĩrĩria rĩ,
linang'ara kama taa mahali pana giza,
ũrathera ta tawa kũndũ kwĩna nduma,
mpaka, elewa na hili neno mpaka, endelea,
nginya,
Mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mpaka kutakapopambazuka hata ile nyota ya asubuhi ikaweze kutokezea ama kung'aa ndani ya mioyo yenu.
Nginya rĩrĩa kũrĩkĩa na njata ĩrĩa ya rũcinĩ yumĩre na ĩthere ngoro-inĩ cianyu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hili neno mpaka
Kiugo gĩkĩ o nginya
ni kumaanisha hili neno la unabii linamulika mahali ambapo ni usiku,
nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa ũnabii kĩramũrĩka kũrĩa kwĩna nduma,
mahali ambapo hakuna mwangaza, linafanyika kuwa mwangaza mpaka asubuhi, mpaka kutakapopambazuka,
kũrĩa gũtarĩ na ũtheri, gĩgatũmĩka ta ũtheri nginya rũcinĩ, nginya rĩrĩa kũrĩkĩa,
hata ile nyota ya asubuhi itoke mioyoni mwenu, itoke mioyoni mwenu.
nginya njata ĩrĩa ya rũcinĩ yumĩre ngoro-inĩ cianyu, yumĩre ngoro-inĩ cianyu.
Kwa hivyo manabii walitabiri,
Koguo anabii nĩ marathire,
na ule utabiri wa manabii ulikuwa unakaa kama mwangaza
na ũrathi ũcio wa anabii waikaraga
Mulikia watu mpaka kupambasuke, mpaka asubuhi, Ambaye kupambasuka
Ũmũrĩkĩire andũ nginya gũkĩe rũcinĩ, nginya rũcinĩ rũkinye. Gwarĩkia gũkĩa
ni wakati Masihi alipoweza kuonekana, akauliwa, akafufuka, akafanyika mwangaza ndani ya roho za waumini.
nĩrĩo Mesia onekire, akĩũragwo, akĩriũka, agĩtuĩka ũtheri Ngoro-inĩ cia arĩa metĩkĩtie.
Maana yeye ndiye nyota la asubuhi.
Tondũ we nĩwe njata ya rũcinĩ.
Yeye ndiye nyota la asubuhi.
Ũcio nĩwe njata ya rũcinĩ.
Ufunuo 22 aya 17.
Kũguũrĩrio 22 mũhari wa 17.
Wacha tuone kana kwamba yeye ndiye anaitwa roho ya asubuhi.
Ke tuone kana nĩwe njata ya rũcinĩ.
Na Roho na bibi harusi wasema, njoo.
Ndio.
Naye asikiaye na aseme, njoo. Naye mwenye kiu na anje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
No, verse 16.
16. Mimi Yashua nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi.
Nataka usome polepole kanisa wapate kuelewa. Mimi Masihi
Niĩ Mesia
nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
mambo hayo katika makusanyiko.
Mambo haya katika makanisa.
Mimi ndimi niliye shina.
Mimi ni mimi nililo shina.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
la mzao wa Daudi,
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Na mimi ndiye nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo huyu Masihi ndiye nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ũguo Mesia ũyũ nĩwe njata ĩyo ya rũcinĩ.
Na ndio manabii walikuwa wanamulikiwa wakingojea Wakati iliweza kutokezea.
Na nĩo anabii mamũrĩkagĩrwo makĩmĩeterera. Rĩrĩa yaumĩrire rĩ, Amen.
Bwana pewe sifa. Wakati ilikwisha kutokezea, Petro anazidi kusema namna gani?
Yaumĩra, Petro arathiĩ na mbere na kuga Petro wa mbere,
Petro wa kwanza, somo wa kwanza sasa, 1, anzia hapo, sijui ni mwanzo ama ni mstari gani?
Petro wa mbere 1, Ambĩrĩria hau mbere.
Sijui ni gani. 10, 10, 10, sikuwa nataka kufika. Hebu anzia 5 na hapo tuone.
Ambĩrĩria 5.
Kuna kitu nataka tusome kitabu tufike 10.
5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Nasi ne nanyi
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
Nataka usome polepole sana.
Nanyi mnalindwa kwa njia na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
Sasa hiyo ni verse 5 eh?
Naam.
Inasema waumini wanaendelea kulindwa na nguvu za Mungu mpaka wapate nini?
Wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Endelea. Ule wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Endelea.
Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Ni kweli. Endelea.
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko thawabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Masihi.
Ili kwamba Ndio.
Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumuona.
Hapo nataka ushike. Sasa Petro ni sisi anaumbiria.
Petro nĩ ithuĩ arahunjĩria.
Pale Petro alikuwa nasema wamepokea ile nuru
Petro barĩa arauga nĩ mamũkĩrĩte ũtheri
baada ya kuongozwa na unabii.
Thutha wa gũtongorio nĩ ũnabii.
Sasa anatuongelesha sisi tuliopokea ule wokovu.
Aratwarĩria ithuĩ twamũkĩrĩte ũhonokio.
Pelekana na maandiko vizuri, ndio.
Twarana na wega.
Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumuona,
Tunampenda hata kama hatukumuona,
ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini
Hata kama hatumuoni tunamwamini na kufurahi sana.
na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho
Endelea. Ndio. Endelea. Wokovu wa roho zetu.
zetu.
Malizia 10.
Katika habari ya wokovu huo,
Katika habari ya wokovu huu tulioupokea,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza. Maana huu wokovu manabii hawakuupokea, walikuwa wanaona kuna watu wataokolewa wakae namna hii.
Tondu ũhonokio ũyũ anabii matiawamũkĩrire, nĩ kuona monaga, makona kũrĩ andũ makahonokio maikare ũũ.
Kwani ni akina, si ni sisi?
Karĩ ao ti ithuĩ anabii.
Si ni sisi manabii? Wanatafuta tafuta, wanachunguza chunguza,
Magathiũrũrũka magĩetha, magatuĩria.
ambao walitabiri habari za neema
Walitabiri habari za neema, maana wakati wao hakukuwa na neema.
itakayowafikia ninyi.
Utakaowafikia ni Petro anasema wale manabii wa kitambo
Ni anabii acio a tene Petero akiuga
walikuwa wanatafuta tafuta wokovu huu, na wao walitangaza habari za neema ya wokovu uliowafikia ninyi sasa.
nĩ gũthiĩ macaragia ũhonokio ũyũ na makaria ũhoro wa wega ũyũ, wega wa ũhonokio ũyũ mũkinyĩire inyuĩ thaa ici.
Kwa Petero akiongea akiwa hapa,
Petero akĩaria e haha
anazungumzia wale walioamini na anazungumzia kuhusu unabii wa wale wa kitambo,
arĩrĩria arĩa metĩkĩtie na akarĩrĩria ũnabii wa arĩa ma tene, tondũ arĩa nĩ kũratha marathire
maana wale walitabiri mambo ya haya ambao Petero anahubiri yapate kuaminiwa na waumini.
maũndũ ma aya, arĩa maũndũ a Petero arahunjia mabote gwĩtĩkio nĩ etĩkia.
Malizia,
Wakatafuta ni wakati upi
walikuwa wanatafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani
na ni wakati wa namna gani
ulioonywa na Roho wa Masihi
ulioonywa na Roho wa Masihi.
aliyekuwa ndani yao.
Manabii walikuwa na Roho wa Masihi, ndio sababu walikuwa wanatabiri mambo yatakayofanyika.
Anabii marĩ na roho wa Mesia, nĩkĩo marathaga maũndũ marĩa magekĩka.
Walikuwa wanajiuliza hayo mambo yatafanyika lini?
Mehũragia atĩrĩ, maũndũ macio rĩ magekĩka rĩ?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Roho wa Masihi aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Masihi.
Walikuwa wanashuhudia mateso yatakayompata nani?
Masihi
Masihi
Nataka uone ule utabiri ulikuwa unamulika mpaka kupambasuke nyota ya asubuhi itoke mioyoni mwetu, ambaye ndiye Masihi.
ũrathi ũrĩa wamũrĩkaga nginya gũkĩe njata ya rũcinĩ yumĩre ngoro-inĩ citũ, na ũcio nĩwe Mesia.
Sasa Petero anaelezea vile yule roho alikuwa anamulika hata kuteswa kwa Masihi.
Petero aratarĩria atĩrĩ, roho ũcio ũrĩa amũrĩkaga ona nginya gũtecwo kwa Mesia.
Aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Masihi na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Na utukufu utakayekuweko baada ya utabiri wao.
Naam.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe,
Sikiliza,
Thikĩrĩria
ule ufunuo ama yale mambo manabii walikuwa wanaongea, hawakuwa akiongea kwa sababu yao wenyewe.
maũndũ marĩa anabii maragia, matiaragia nĩ ũndũ wao ene,
bali kwa ajili yenu
Kwa ajili yetu sisi
no nĩ ũndũ wa ithuĩ
walihudumu katika mambo hayo
waliweza kuhudumu katika mambo hayo
ambayo sasa yamehubiriwa kwenu
ambaye sasa tumehubiriwa yale mambo
na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu, ambayo sasa yamewahubiriwa, narudia, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu
ambaye hayo mambo tumehubiriwa sasa
na wale waliowahubiri ninyi
na wale waliotuhubiria sisi.
Injili ya Roho Mtakatifu,
Ni akina nani walituhubiria sisi habari ya Roho Mtakatifu?
mitume ambao waliwahubiria ninyi habari Injili ya Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni.
Ndio. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ile injili tunayoihubiri siku ya leo
Ndũmĩrĩri ĩrĩa tũhunjagia mũthenya wa ũmũthĩ,
iko na tofauti sana. Mitume hawakuwa na injili, amini, manabii hawakuwa na injili.
anabii matiarĩ na injiri, nĩ kũratha marathaga
Walikuwa wanatabiri mambo yatakayotendeka, mambo yatakayotendeka.
maũndũ marĩa magekĩka, maũndũ marĩa magekĩka.
Na ndio sababu
Nĩkĩo atũmwo
hao ndio waliweza kufikishiwa yale mambo ya manabii, maana yalitendeka huo wakati wa mitume,
nĩo makinyĩirio maũndũ marĩa ma anabii, tondũ mekĩkire ibinda rĩu rĩa atũmwo,
baada ya Masihi kuzaliwa, kukua, kukamatwa, kuteswa, kuuliwa, damu yake ikatukomboa sisi ili tupatikane.
thutha wa Mesia gũciarwo, gũkũra, kũnyitwo, ona kũnyarirwo, kũũragwo, thakame yake ĩgĩtũkũra ithuĩ nĩguo tuonekane.
Nao mitume wakatumwa wahubiri Injili tuliyoipokea.
Nao atũmwo magĩtũmwo mahunjie ũhoro ũhoro ũrĩa twamũkĩrire.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiyo tukajengwa kwenye msingi wa mitume na manabii waliotabiri.
Nĩkĩo twakĩtwo mũthingi wa atũmwo na anabii arĩa marathire.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimalizie na 16, 25.
Arekereirie na 16, 25.
Hiyo ni kitabu cha Warumi.
Aroma.
Nimalizie na hiyo.
Arĩkĩrĩrie narĩo.
Soma tumalizie hapo, siendelei.
Naam, 16 ngapi?
25 verse number, amini 16 25.
25.
16:25.
Ndio.
Sasa
Nataka usome pole pole 25 na 26 pole pole tu.
Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yeshua Masihi sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Elohim aishie milele, ili waitii imani. 25.
Pole pole.
Sasa na atukuzwe
Sasa na atukuzwe
yeye awezaye kuwafanya imara
yeye anayeweza kutufanya kuwa imara sisi
sawasawa na injili yangu
pamoja na injili ile Paulo
na kwa kuhubiriwa kwake Yeshua Masihi
kwa ile injili Paulo alikuwa anahubiri kuhusu Masihi
sawasawa na ufunuo wa ile siri.
Sasa nataka ushike
Unyite.
Hii injili Paulo anayosema ni sawa sawa na yale maneno ya siri
Injili ĩno Paulo ararĩrĩria ĩbanaine maũndũ marĩa ma thiri
iliyositirika tangu zamani za milele.
Iliyositirika tangu zamani za milele.
Ĩrĩa yarĩ o kuo kuma o tene.
Iliyositirika, kufunikwa, ikakaa kama imefunikwa tangu zamani.
Iliyositirika, gũkunĩkĩrwo, ĩkorwo ta ĩkunĩkĩirwo Kuma o tene.
Injili haikuwa inahubiriwa, lakini ilikuweko, Ilikuwa imefungwa ama kufunikwa.
Injili ĩtiahunjagio, no yarĩ o kuo. Nĩ kũhingwo Yahingĩirwo kana kũhingĩrwo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio Paulo anasema ndio anaihubiri.
Nĩkĩo Paulo arauga nĩ kũhunjia aramĩhunjia.
Endelea.
Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii.
Kwa hivyo hiyo injili ilikuwa imevishwa na ikafunikwa,
Injili ĩyo nĩ kũhithwo yahithĩtwo,
inadhihirishwa ama kuthibitishwa
ĩyonanĩtio
kwa maandiko ya manabii.
Maandĩko-inĩ ma anabii.
Maana manabii walitabiri
Tondũ anabii nĩ kũratha marathire, maũndũ marĩa marathire magĩkunĩkwo, ĩgĩikara kwa kahinda kanene kabingĩirwo.
yale maneno waliotabiri ikafunikwa, ikakaa kwa muda mrefu ikiwa imefunikwa. Paulo anasema sasa hivi kwa ajili ya mahubiri ama ya injili ya Masihi yamefunuliwa, yamewekwa wazi.
Paulo arauga thaa ici rĩu nĩ ũndũ wa injili ya Mesia maũndũ macio nĩ mahingũrĩtwo, maigĩtwo ũtheri-inĩ.
Malizia.
Ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu.
Yes, sasa inajulikana si kwa wana wa Israeli, kwa mataifa yote, kama vile ulivyokuwa mpango wa Mwenyezi Mungu
Ti kwa ciana cia Isiraeli, kwĩ ndũrĩrĩ ciothe, o ta ũrĩa warĩ wendi wa Ithe witũ
aishie milele, ili waitii imani.
Ili waitii imani.
Nĩguo matĩe gwĩtĩkia kana wĩtĩkio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Naam.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi sitaki kuendelea, sitaki kuongezea jambo lolote, lakini ni vyema kama unaweza kuwa na swali lolote kuhusu hayo Fundisho Kujengwa kwenye msingi wa mitume na manabii,
Ndarenda gũthiĩ na mbere, ndarenda kuongerera, no nĩ wega angĩkorwo wĩna kĩũria ona Ũndũ wĩgiĩ ũrutani ũcio. Gwakwo mũthingi-inĩ wa atũmwo na anabii.
si utekeleze mambo ya manabii, maana hauwezi, Hautatabiri, Hautatabiri wewe, Maana kazi ya manabii ni kutabiri, Na walitabiri wakiwa chini ya agano la kale,
Ti wĩke maũndũ ma anabii, tondũ ndũngĩhota. Ndũratha. Ndũngĩratha. Tondũ wĩra wa anabii nĩ kũratha. Na marathaga me rungu rwa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ.
Lakini wale waliokuwa wakiyasema hata haikuwa ikubalike kwenye lile kanisa la kale.
No maũndũ marĩa maugaga Matiarĩ metĩkĩrĩke kanitha-inĩ ũcio wa kĩrĩkanĩro kĩu.
Juu hata Musa alikuwa nabii,
Tondũ ona Musa arĩ o mũnabii.
Alitabiri akasema, Mungu atawainulia
Nĩ arathĩire akiuga atĩrĩ, Ngai nĩ akamũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ, Na ũcio nĩwe mũkaigua.
nabii kama mimi, na ndiye mtasikia. Aliambia wana wa Israeli 18:18 Kumbukumbu la Torati
Erire ciana cia Isiraeli 18:18 Deuteronomy.
Inasemaje?
Ĩrauga atĩa?
Nataka uone venye alitabiri
Wone ũrĩa arathire.
Na wakati Masihi alipozaliwa, wale wale hawakukubali.
Na rĩrĩa Mesia O acio matietĩkĩrire.
Kwa hivyo manabii tukisema yale waliotabiri, ati wana wa Israeli walikubali, Hakuna.
Manabii tũkiuga maũndũ marĩa marathire atĩ ciana cia Isiraeli nĩ cietĩkĩrire Gũtirĩ.
Maana haikuwa yao.
Tondũ maũndũ macio matiarĩ mao.
Hayo ya kutabiriwa haikuwa yao.
Makũrathĩrwo matiarĩ mao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi tuliofikiwa na yale yaliyotabiriwa,
Ithuĩ tũkinyĩirwo na macio marathirwo,
yale waliofanya kwa mwili haikuwa yetu.
Maũndũ marĩa mekire na mwĩrĩ matiarĩ maitũ.
Yale walikuwa wanafanya kwa mwili haikuwa yetu.
Maũndũ macio mekire na mwĩrĩ matiarĩ maitũ.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiyo kujengwa juu ya msingi wa mitume.
Kũu nĩkuo gwakwo mũthingi-inĩ wa Auga atĩa?
Inasemaje?
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Hiyo ni 18:18 Deuteronomy.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao,
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe Musa.
mfano wako wewe, Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
Mimi Mungu nitamtia maneno yangu kinywani mwake,
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Si unaona?
Ndio.
Huyo nabii ndiye atakawaambia yote nitakayowaamuru mimi Mungu wenu. Malizia na hiyo sasa, John chapter 5 verse number 43. Usikia kwamba wakati Musa alikuja kutimiza haya waliyakataa. Na hapo kwa hilo andiko Inasemaje?
Kwa hivyo Musa kũhingia nĩ maregire.
Nasema hivi 43.
Inasemaje?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi Masihi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
Endelea.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Endelea.
Mwawezaje kuamini ninyi mnao Narudia. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi? Na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba
Huyu Masihi anaongea na wana wa Israeli.
Araria na ciana cia Isiraeli.
Na watu wengine wanatakanga kujiingiza kwenye hicho kikundi.
Na andũ aingĩ nĩ mendaga kwĩingĩria gĩkundi-inĩ kĩu.
Anasema hivi, mimi Masihi, msidhani ni mimi nitawashtaki kwa Baba yetu.
Arauga atĩrĩrĩ, niĩ Mesia, Mũtigecirie nĩ niĩ ngathiĩ kũmũcuka kũrĩ Ithe witũ.
Malizia.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki.
Nani?
Ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni yule Musa mnayemtumaini.
Nĩ Musa ũcio inyuĩ mwĩrĩgĩrĩire.
Tumaini.
Masihi alikuwa anaongea na kundi la wana wa Israeli pekee.
Aragia na gĩkundi gĩa ciana cia Isiraeli peke yake.
Sisi watu wa mataifa hatukuwa tumeonekana.
Ti ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ Tũtiarĩ tuonekanĩte.
Na wale wanajiunganisha na kile kikundi cha wana wa Israeli, hukumu itakuwa juu ya maisha yao.
Na arĩa menyitanagia na gĩkundi kĩu kĩa ciana cia Isiraeli, Ũcirithio ũgakorwo mũtũrĩre-inĩ wao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana anasema, msidhani ni mimi nitawastaki
Tondũ arauga atĩrĩ, mũtigecirie nĩ niĩ ngamũcuka Kũrĩ ithe wanyu.
kwa baba yenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yuko mwenye atawastaki Na.
Kũrĩ ũrĩa ũkamũcuka.